Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin, wa ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatana na darasa letu hili leo hii, darasa letu kwa upande wa lugha ya Kiarabu kama ni darasa namba 1 litahusiana na allamairu, dhamiri. Tutajua kupitia darasa hili ni nini dhamiri na ipi migawanyiko yake, na tutajua pia ni zipi hizo dhamiri wenyewe na ni ngapi pia. Tunachokusihi ndugu mtazamaji wa video yetu hii kuwepo pamoja na sisi tukiwa tuko darasani hapa Kidoti Markazi, na wewe hapo ulipo, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Na tunasema kwamba ad-darsul awwalu adh-dhamairu, darasa la mwanzo kwenye somo letu la lugha ya Kiarabu ni adh-dhamairu. Anaweza kujiuliza mtu, ma hiya adh-dhamairu amma huwa adh-dhamiru, hizo dhamiri ni zipi au hiyo dhamiri ni ipi? Tunasema kwamba adh-dhamiru huwa ismun ma'rifa, adh-dhamiru huwa ismun ma'rifa, dhamiri ni jina maalum. Kwa lugha fupi maarifa tunasema ni jina maalum. Adh-dhamiru huwa ismun ma'rifatun, dhamiri hiyo ni jina lililokuwa ni maarifa, na jina hili mumkin, inawezekana an yadulla ala mutakallimin, likawa linafahamisha juu ya msemaji, am mukhatabin, au kwa yule anayeambiwa, am ala alghaibi, au juu ya yule aliye mbali. Aisa atulab, watukufu wanafunzi, ima wapenzi wanafunzi, darasa letu la kwanza la lugha ya Kiarabu linahusiana na kitu kinachoitwa aldhamair. Aldhamairu ni jamu ya neno dhamir. Dhamir ni mufradi, ni umoja. Aldhamairu ni wingi. Sasa kabla hatujaziona hizo dhamiri wenyewe na kuzikariri kwa pamoja, basi kwanza tujue ni nini dhamiri. Tunasema kwamba adhamiru huwa ismun ma'rifatun, dhamiri ni jina lililokuwa ni maarifa. Yadullu, linalofahamisha, yadullu, linalofahamisha, ala almutakallimi, juu ya msemaji, imma ala almukhatabi, ima dhamiri itakuwa inahusiana na yule mwenye kuambiwa, wa imma ala alghaibi, na ima itakuwa ile dhamiri inahusiana na yule aliye mbali. Tunafahamiana eh? Awalan nabda'u bilughatina sawahiliya wa akhiran sanukarriru bilughati alarabiyya tamrinan. Mwanzoni kabisa tunaanzia kwa lugha yetu ya Kiswahili na mwishoni tutakariri kwa lugha ya Kiarabu kwa upande wa kuchukua mazoezi. Aiza atulab, Adhamiru tunasema kwamba huwa ismu ma'rifatun, hilo ni jina maalumu, ukilisema tu linafahamika ni nani na makusudio ni yepi. Yadullu, linalofahamisha, ala almutakallimi, juu ya msemaji, imma ala almukhatabi, ima litakuwa linafahamisha juu ya mwenye kuambiwa, wa imma ala alghaibi, na ima itakuwa dhamiri inafahamisha juu ya yule aliye mbali. Kwa maana dhamiri ni jina lililokuwa ni maarifa, ni jina maalum, yadullu ala almutakallimi, linalofahamisha juu ya msemaji, wa imma ala almukhatabi, na ima litakuwa jina hilo linafahamisha juu ya yule mwenye kuambiwa, wa imma ala alghaibi, na ima litakuwa linafahamisha juu ya yule aliye mbali. Amafuhumu? Baada ya kujua nini dhamiri, sasa umefika wakati muwafaka wa kueleza, wa kuzitaja hizo dhamiri. Na kabla ya kuziorodhesha hapa, tujue kwamba katika lugha ya Kiarabu, fi lughati al-arabiyya, katika lugha ya Kiarabu 12 dhamiran, kuna dhamiri ngapi? 12. Fi lughati al-arabiyya, katika lugha ya Kiarabu 12 dhamira, kuna lugha ngapi? Nini? Kuna dhamiri ngapi? Kuna dhamiri 12. 12 dhamiran, kuna dhamiri 12. Katika lugha ya Kiarabu kuna dhamiri 12. Fi lughati al-arabiyya 12 dhamiran, kuna dhamiri 12. Na dhamiri hizo kwanza tutazitaja kwa pamoja. Kulna ana, mimi, nahnu, sisi, anta, wewe mwanamme mmoja,
Mimi, nahnu, sisi, anta, wewe mwanamume mmoja, anti,
anti, wewe mwanamke mmoja,
wewe mwanamke mmoja, antuma,
antuma, nyinyi wawili,
nyinyi wawili,
ikiwa ni wanaume au ni wanawake,
ikiwa ni wanaume au wanawake, antum,
antum, nyinyi wanaume wengi,
nyinyi wanaume wengi,
antunna,
antunna,
nyinyi wanawake wengi,
nyinyi wanawake wengi,
huwa,
huwa,
yeye mwanamme mmoja,
yeye mwanamume mmoja, hiya,
hiya, yeye mwanamke mmoja,
yeye mwanamke mmoja, huma,
huma, hao wawili
hao wawili,
wakiwa wanaume au wanawake wanatumia dhamiri ya huma. Hum, hao wanaume wengi,
hao wanaume wengi, hunna,
hunna, hao wanawake wengi.
hao wanawake wengi.
Hadhihi hiya aldhamairu 12, hadhihi hiya 12 dhamiran. Hizi ndizo dhamiri 10 na ngapi? 12. Falnukarrir maa ana,
Ana, mimi, nahnu, sisi, anta,
mimi, nahnu, sisi, anta, wewe mwanamme mmoja,
wewe mwanamume mmoja, anti,
anti, wewe mwanamke mmoja,
wewe mwanamke mmoja, antuma, nyinyi wawili, antum,
antuma, nyinyi wawili, antum, nyinyi wanaume wengi,
nyinyi wanaume wengi, antunna,
antunna, nyinyi wanawake wengi.
nyinyi wanawake wengi, hiya, huwa,
Hiya, huwa, yeye mwanamme mmoja,
yeye mwanamume mmoja,
hiya, Yeye mwanamke mmoja,
Yeye mwanamke mmoja.
huma, hao wawili, hum, hao wanaume wengi,
Huma, hao wawili. Hum, hao wanaume wengi.
hunna, hao wanawake wengi.
Hunna, hao wanawake wengi.
Haya, tunaposema ana, maana yake ni mimi. Ukiwa mwanamme au mwanamke, unapohitajia useme mimi, basi dhamiri yake ni hiyo. Tumefahamiana? Ana talibun, mimi ni mwanafunzi. Bihadhfi tai akhirihi, itafahamika huyu ni mwanafunzi mwanamme. Lakini kama ni mwanamke utasema ana talibatun, ana talibatun bitai fi akhirihi. Ana muslimun, bila shaka atafahamika anayesema hivi ni Muislamu mwanamme, lakini na wa kike dhamiri ni ile ile, ana muslimatun. Kitakachomtambulisha huyu ni mume, huyu ni mke, bihadhfi tai wa ithbati tai, ima kwa kuondosha ta mwishoni kwake au kwa kuiondosha ta mwishoni au kwa kuithibitisha. Nahnu inatumika kwa wengi, na wengi hawa wanawezekana wakawa ni wawili au watatu, ndiyo asili. Lakini pia nahnu ni dhamiri inayotumika kwa mtu mmoja akiwa mwanamme au mwanamke kwa kuiadhimisha, yani kuitukuza nafsi yake. Pengine amekuuliza mtu, man qaraa albaba, ni nani aliyegonga mlango? Pengine mlikuwa ni wengi, mnaweza mkasema nahnu qara'na, sisi tumegonga huo mlango. Au wewe ni peke yako, kwa kuitukuza nafsi yako unaweza ukasema nahnu qara'tu, nahnu qara'tu, nahnu qara'na, utasema nahnu qara'na kwa wingi vile vile, nahnu qara'na, sisi tumegonga. Lakini ukiangaliwa uko peke yako. Tumefahamiana eh? Allahu subhanahu wa ta'ala akatumia dhamiri hizi za nahnu kwa kuziunganisha na dhamiri sehemu nyingi tu, kama pale aliposema nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum wa idha shi'na, inafuata dhamiri ya nahnu kama tutakavyokuja kuona. Sasa mtu anaweza kuuliza nahnu khalaqnahum, Mungu anasema sisi tumewaumba hao. Pengine Mkristo anataka kukuambia Mungu ni zaidi ya mmoja, kwa sababu Mungu wenu anasema nahnu khalaqnahum, sisi tumewaumba hao. Ina maana alikuwa na mwenzake, nitajieni huyo mwenzake, kama hamumjui nitamwambieni mie. Linaweza likaja swali kama hilo. Kwa hiyo wewe kama umesoma lugha ya Kiarabu utamwambia umefeli kijana. Nahnu, dhamiri hii kwa lugha ya wenyewe Waarabu, wewe sio ya kwako, inatumika kwa wengi kuanzia wawili au watatu, lakini hata kwa mmoja anaitukuza nafsi yake, na Mungu hakupenda umimi. Tumefahamiana eh? Amesema nahnu khalaqnahum, sisi tumewaumba hao viumbe. Tumefahamiana eh? Tena akatumia dhamiri hizi zinazo za nahnu kwa njia ya kuziunganisha sehemu mbalimbali tu. Tumefahamiana eh? Haya, anta bifathi tai, anta dhamiri hii ni wewe mwanamume mmoja, ikija kwa fatha juu na ikija kwa kasra chini, anti, wewe mwanamke mmoja. Antuma, nyinyi wawili ambao ndo mnaambiwa, mkiwa wanaume mkiwa wanawake, antuma, antuma muslimani, antuma muslimatani. Tumefahamiana eh? Antuma talibani, antuma talibatani, itafahamika la hawa ni waume, hawa ni wanawake. Lakini kwa asili ya dhamiri basi inakuwa ni antuma, nyinyi wawili. Antum hii ni dhamiri ya wengi wanaume, na mimu hii ndio ipo wazi na kuonesha la antum. Mimu inahusiana na wanaume wengi. Antum, nyinyi wanaume wengi. Antunna, kwa nuni yenye shada hii ni nyinyi wanawake wengi. Antunna tadrusna, antunna tatbakhna, nyinyi wanawake wengi mnasoma, nyinyi wanawake wengi mnapika, wa hakadha.
Huwa hii ni dhamiri inayotumika kwa kitu kiume au mwanamme, lakini aliye mbali. Na tukisema aliye mbali, humuoni, ima yuko nyuma yako, kwa sababu kama unamuona yule kule huwezi ukasema huwa. Hapa itakuja ishara, ismu ishara kwa wakati wake. Lakini huwa Allahu ahad, yeye Mungu ni mmoja tu, Allah ni wa pekee. Tumefahamiana eh? Yupo lakini humuoni, kwa hiyo itazingatiwa kama kwamba yuko mbali hivi. Lakini mbadala wake ni hiya, ni inatumika yeye mwanamke mmoja humuoni, ima yuko mbali na mazingira ulio, ima yuko nyuma, kikawaida humuoni. Tumefahamiana eh? Humuoni, utasema hiya. Tumefahamiana, itatumika kwa chenye akili na kisicho akili, hayo yatakuja kwa wakati wake. Lakini tunayo dhamiri huma, hao wawili ambao wapo mbali, sawa wakiwa wanaume au wakiwa wanawake. Tumefahamiana eh? Kitakacho kuja mbele ndo kitatofautisha. Tumefahamiana vizuri. Huma mu'minani, hao ni waumini wawili. Huma mu'minatani, hao ni waumini wawili wanawake. Wa hakadha. Hum, hii ni dhamiri inayotumika kwa wanaume wengi, aghlabu yake tena kwa chini ya akili wanaume wengi, na hii mimu ndo inatoa dalili kwamba hawa wahusika ni wanaume. Na hunna ni dhamiri hii inayotumika kwa wanawake wengi ambao vile vile wako mbali kimazingira na wewe, ima wako nyuma yako. Tumefahamiana hapo eh? Haya. Falnukarriri mai ana
Ana,
ma tafsir ana.
Ana, mimi, nahnu, sisi, anta, wewe mwanamume mmoja, anti, wewe mwanamke mmoja, antuma, nyinyi wawili, antum, nyinyi wanaume wengi, antunna, nyinyi wanawake wengi, huwa, yeye mwanamume mmoja, hiya, yeye mwanamke mmoja, huma, hao wawili,
Huma. Huma.
huma wawili, hao wawili, hum, hao wanaume wengi, hunna, hao wanawake wengi.
Ehe, sasa tunapima akili zenu, nitakayoitaja ndio ambayo mtaitafsiri tena kwa haraka. Ana,
Mimi, yeye mwanamume, yeye mwanamke mmoja, wewe mwanamke mmoja, sisi, nyinyi wanawake wengi, nyinyi wanawake, hao wanawake wengi, hao wawili, hao wawili,
huwa, anti, anti, nahnu, antunna, hunna, hunna, huma, semeni hao. Antum,
nyinyi wanaume wengi,
antuma.
nyinyi wawili.
Haya, hizi zinatakikana uzikariri kwa namna hiyo. Kwanza uzihifadhi, ujue katika lugha ya Kiarabu kuna dhamiri 12. Kuna dhamiri ngapi?
12.
12. Tena uzihifadhi tena kwa utaratibu huu. Hata kama utaamshwa baada ya kuamka tuambiwe zitaje dhamiri 12, usikosee mithili ya kuulizwa jina lako ni nani, utajibu haraka, utakosea. Sasa hizi ikiwa ndo utahifadhi hum nahnu huijui, itakuja kuwa ni kama mtoto anayeambiwa hebu tusome alifu, baada ya kuanza alifu akaenda jim, umefahamiana, re, itaisha hiyo, itaisha. Basi kama haishi, na hicho ni chanzo cha kuona huyu hajui au ni fundi sana, inawezekana, lakini itazingatiwa hajahifadhi. Ili uhifadhi hizi, uhifadhi kwa utaratibu huu huu tuliouweka juu ya ubao. Sasa Tunamalizia kwenye mgawiko wa dhamiri hizi na tunasema aqsamu dhamairi. Kulna aqsamu dhamairi, mgawiko ima mgawanyiko wa dhamiri.
Mgawanyiko wa dhamiri.
Kwa maana hizi dhamiri hizi tulizozitaja kuwa ni 10 na ngapi? Ni 12, zina mgawiko wake. Kifungu cha kwanza ni dhamairu almutakallimi. Kulna
Dhamairu mutakallim,
dhamiri za msemaji.
dhamiri za msemaji.
Dhamairu almutakallimi,
Dhamairu mutakallim,
dhamiri za msemaji.
dhamiri za msemaji.
Ana, nahnu.
Ana, nahnu.
Hizi ni dhamiri za msemaji. Ukija ukiambiwa zitaje dhamiri za msemaji, basi unazitaja kwa haraka, kwa uhakika. Kwa haraka na kwa nini? Uhakika. Ana na nini? Na nahnu. Mgawiko wa pili ni dhamairu almukhatabi. Qulna dhamairu almukhatabi,
Dhamairu mukhatab,
dhamiri za mwenye kuambiwa,
dhamiri za mwenye kuambiwa.
na hizo zitakuwa ni anta. Qulna anta,
Anta,
anti, antuma,
antuma, antum,
antum, antunna.
antunna.
Udhkurna dhamaira almutakallim.
Dhamairu mutakallim, ana, nahnu.
Udhkurna dhamaira almukhatabi.
Dhamair al-mukhatabi, anta, anti, antuma, antum, antunna.
Wa akhiran maana dhamairu alghaibi. Qulna
Dhamair al-ghaib,
dhamairu alghaibi
dhamair al-ghaib,
huwa, hiya, huma, hum, hunna. Karirna maiya dhamairu almutakallimi.
Dhamair al-mutakallim, ana, mimi, nahnu, sisi.
Ana, mimi, nahnu, sisi. Dhamairu almukhatabi,
Dhamair al-mukhatabi,
dhamiri za mwenye kuambiwa.
dhamiri za mwenye kuambiwa.
Anta, wewe mwanamume mmoja.
Anta, wewe mwanamume mmoja.
Anti, wewe mwanamke mmoja.
Anti, wewe mwanamke mmoja.
Antuma, nyinyi wawili,
Antuma, nyinyi wawili.
mukiwa wanaume au mukiwa wanawake, isisahaulike hapo. Antum, nyinyi wanaume wengi.
Nyinyi wanaume wengi.
Antunna, nyinyi wanawake wengi.
Antunna, nyinyi wanawake wengi.
Dhamairul ghaibi,
Dhamairul ghaibi,
dhamiri za aliyembali.
dhamiri za aliyembali.
Huwa, yeye mwanamume mmoja.
Yeye mwanamume mmoja.
Hiya, yeye mwanamke mmoja.
Hiya, yeye mwanamke mmoja.
Huma, hao wawili, wakiwa wanaume au wanawake.
Huma, hao wawili, wakiwa wanaume au wanawake.
Hum, hao wanaume wengi.
Hao wanaume wengi.
Hunna, hao wanawake wengi.
Hunna, hao wanawake wengi.
Haya. Aizaa tulab, darsuna lihadha alyawm min madati al-lughati al-arabiyya al-dhamairu. Darsuna lihadha alyawm في اللغة العربية عنوانها الضمائر، وهو الدرس الأول. وقد يتساءل الطالب: ما هي الضمائر أما هو الضمير؟ قلنا سابقا أن الضمير هو اسم معرفة الذي يدل على المتكلم، وإما على المخاطب وإما على الغائب، كما كررنا مرارا وتكرارا. أولا نقول قد تسألك الطالبة التي لم تحضر هنا في الفصل: ماذا درستم بالأمس؟ فالجواب: درسنا اللغة العربية من عنوان الضمائر، وهو الدرس الأول. وقد تسألك أيضا: وما هي الضمائر أم وما هو الضمير؟ فالجواب: الضمير هو اسم معرفة الذي يدل على المتكلم أو المخاطب أو الغائب، وهكذا فالجواب يكون صحيحا، إما على المخاطب وإما على الغائب. وفي اللغة العربية 12 ضميرا، أي في اللغة العربية 12 ضميرا. وما هي؟ قد تسألك الطالبة التي لم تحضر هنا في درسنا لهذا اليوم، فالجواب: الضمائر 12 هي أنا، نحن، أنت، أنت، أنتما، أنتم، أنتن، هو، هي، هما، هم، هن. لذا كما قلنا سابقا علينا أن نكرر مرارا لكي نحفظ هذه الضمائر كما كتبنا فوق السبورة واحدا فواحدا واحدا فواحدا، أي علينا أن نكرر كما كتبناها فوق السبورة، لأنك إذا ذكرت أنا ثم ذكرت هم ثم ذكرت أنت ثم ذكرت أنتم، فلا يرجى عليك أن تحفظ بالجيد، بل ما نؤكده لكن أن تكررن هذه الضمائر كما كتبناها فوق السبورة. وأي طالب وأي طالبة فلا بد أن يكرر أم أن تكرر كما كتبنا فوق السبورة. أمفهوم؟ ثم ذكرنا أقسام الضمائر وقلنا أقسام الضمائر ثلاثة، ثم قسمنا أقسام الضمائر وقلنا سابقا أقسام الضمائر ثلاثة، أقسام الضمائر ثلاثة. القسم الأول ضمائر المتكلم. القسم الأول هو ضمائر المتكلم، وهو أنا ونحن، كما رأينا سابقا أنا نحن، أنا ونحن من ضمائر المتكلم، وقد شرحناها شرحا كافيا، فلا بد أن تكرر مرارا. القسم الثاني قلنا dhamairu almukhatabi, wa dhakarna wahidan fawahida wa qulna anta, anti, antuma, antum, antunna. Wakadha akhir alakhiri hunaka dhamairu alghaibi wa huwa huwa wa hiya huwa hiya huma hum hunna. Ithnani minha tusamma dhamairu almutakallim, walkhamsatu minha ay min 12 tusamma dhamairu almukhatab, walkhamsatu minha khamsatu alakhira hiya dhamairu alghaibi, وقد أشرناها بذكر واحدا فواحدة وقلنا هو هي هما هم هن. وهذا هو ختام درسنا لهذا اليوم، ولا بد أعزاء الطلاب إلا أن أشكركم، بمعنى لا يسعني إلا أن أشكركم جميعا بحسن استماعكم وتدبركم، وأسأل الله العظيم أن تعم الفائدة عليكم جميعا. إلى اللقاء إن شاء الله، سنلتقي في يومين، السبت والأحد، السبت والأحد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.